Katika kijiji hiki cha Mizichenda leo kuna kikao cha wazazi. Wamekusanyika wakiwa na hasira kali sana kwa sababu wanahofia wamepoteza watoto wao, mabinti na vijana wao baada ya kurubuniwa na mafedhuli wenye pesa, wakiwaadaa kwamba wanawapeleka Ulaya kwenda kufanya kazi za ndani ili watengeneze pesa mingi. Kuna huyu mama hapa akauliza.
Wajukuu zetu, watoto wetu wamekuwa wakienda ng'ambo miaka 15 sasa. Sasa mimi nawauliza, ni nani kati yenu ashawahi kuzungumza nao kati ya hii miaka?
Sauti ya mama mwingine ikasikika kutoka upande wa pili ikijibu.
Mimi hapa wangu mwaka wa 7 huu ameacha kunitumia barua.
Basi likawa zogo pale, mara ho, mimi huyu wa kwangu tangu atoke hapa miaka 10 imepita sasa, hajatuma barua wala kupiga simu. Ili mradi tu kila mama anaongea uchungu alionao. Tangu watoto wao waage wanaenda Ulaya, hakuna aliyerudi wala kutoa taarifa ya kuwa nimefika salama. Mjadala ukiwa unaendelea, ghafla inasikika sauti ya bunduki pale. Tuf! Sasa kama unavyojua Waswahili walivyokuwa makunguru, ile kusikia mlio wa bunduki tu kila mmoja akatafuta pa kukimbilia, na kikao chenyewe ndio kikao kimeishia hapo. Wagwan, jina langu ni Daniel na hii ni Nova Recap. Nikuombe ufanye kusubscribe hapo na pia nikuombe tu gonga like hapo chini ili recap yetu iwe recommended sana na YouTube. Lakini pia weka comment yako hapo, movie gani ungependa kuiona next time kwenye chaneli yetu. Kwa stori ya leo ni kuonye tu, kama machozi yako yapo karibu, basi hakikisha unatafuta chimbo la peke yako mapema kabisa, unajifungia huko. Simulizi ya leo tunapita nayo rough road kama kawaida, so funga mkanda. Simulizi ya leo huanzia hapa kwa bibi mmoja akiwa na binti yake wanapiga stori za usiku. Bibi anamwambia mjukuu wake kuwa hutakiwi kuondoka kesho, usiambatane kabisa na hao wanaokwenda huko Ulaya. Mama yako aliondoka miaka 15 iliyopita na hadi leo si wa barua wala wa kupiga simu, sijaisikia tena sauti yake. Sasa huyu binti anaitwa Mvera na ni mbishi kweli kweli. Ameng'ang'ania anataka kwenda Ulaya pamoja na wenzake kwenda kutafuta kazi. Na usiku wa leo ndio alikuwa anaomba ruhusa kutoka kwa bibi yake, ila bibi amemkatalia, hakuna kwenda Ulaya wala hakuna kwenda popote pale. Mvera akaitikia tu, basi sawa bibi, nimekuelewa, sitaenda popote. Ila kichwani mwake ana lake jambo analolifikiria. Asubuhi na mapema binti amewahi kuamka na ameshakusanya kila kitu chake. Safari imekolea nazi. Kabla hajaondoka akapitia kwanza chimbo ambalo huwa mara zote anakutanaga na mpenzi wake. Sasa akapitia ili aende kumwaga. Amefika katika chimbo la kukutana na mpenzi wake, wimbo ni ule ule. Jamaa na yeye anamsii Mvera, usiondoke kwenda Ulaya. Lakini binti tayari amekaza kichwa chake, yeye anataka kwenda Ulaya tu. Basi wakaagana pale kwa shingo upande, na Mvera akashika njia kwenda sehemu ya makutano ya watu ambao wanasafiri kwenda Ulaya. Ndugu wananchi, kama tunavyojua, kila mwisho wa mwaka kampuni ya Bwana Thabiti Foods huwa inatoa nafasi ya watu 12 kwenda Ulaya kutafuta maisha mazuri. Na leo kama kawaida nimechagua vijana wetu 12 nao waende Ulaya wakapate maisha mazuri. Wanakijiji oye! Watu wote wakaitikia oye! Basi ili mradi ni furaha tu, waliochaguliwa wote wanashangilia sana, maana akili yao wanajua tayari nikifanikiwa tu kufika Ulaya basi mimi pesa zishakuwa nje nje. Mzee mwenyekiti akawatemea maji ya baraka pale na majina yao waliochaguliwa yakaanza kuitwa. Lakini Mvera jina lake halikuitwa, kwa hiyo hakupata nafasi ya kupanda basi la kwenda Ulaya. Wenzake wakawa wanamtambia pale, Mvera unabaki, basi nilindie bwana wangu asiibiwe, mara nilindie shamba langu, ili mradi tu kila mmoja anasema linalomhusu yeye. Basi Mvera akiwa anachekecha pale moja na mbili, atawezaje kwenda Ulaya na barua hajapata? Pembeni akamwona binti mmoja aliyechaguliwa amezubaa tu. Basi Mvera mtoto wa mjini akaona okay, ngoja nikufanyie unyambisi. Mvera akajifanya kwenda kumkumbatia kama vile anamuaga, ila baada ya kumkumbatia tu akaiba ile barua akaondoka pale moja kwa moja hadi kwenye gari. Mvera alipofika kwenye gari, wakati amesimama kwenye foleni, ghafla mwenye barua anakuja pale. Basi Mvera akajipenyeza chapuchapu akazama ndani ya basi kwa barua ya mtu mwingine. Mwenye barua alipofika mlangoni akazuiliwa kabisa, hawezi kuingia ndani kwa sababu hana barua ya kuingilia ndani, yani kama vile gate pass.
Safari ikaanza ikiwa na vijana 12 akiwemo binti Mvera ambaye ametoroka nyumbani kwao kukimbilia hii safari, japo alizuiliwa sana kwenda, ila kipenda choroo ula nyama mbichi, na hicho ndio kilichomkuta Mvera. Huku nyumbani tulikotoka, bibi wa Mvera amerudi nyumbani, anaita Mvera, Mvera, hakuna mtu yoyote anayeitikia. Basi bibi akazama mpaka ndani. Alipoangalia kitandani kwa Mvera anakuta karatasi. Baada ya kuifungua anakutana na ujumbe wa Mvera ukimwambia kuwa bibi, hapa hakuna maisha kabisa. Samahani nimetoroka, ila nimeenda ng'ambo kutafuta maisha na pia nimeenda kumtafuta mama yangu. Nikimpata nitarudi naye. Basi bibi akajua kuwa mjukuu wake mpaka muda huu ameshaondoka kwenda Ulaya kama ilivyokuwa kwa mama yake miaka 15 iliyopita. Bibi aliumia sana, ila hana namna, ikabidi tu amwombee mjukuu wake aende salama. Wakiwa safarini, kuna huyu binti hapa akawa anapiga zake selfie kama unavyojua mademu akipata smartphone. Ghafla mlinzi akaikwapua ile simu huku akimwambia.
Pole. Bwana Thabiti ana mali nyingi sana na hatungependa mtu yoyote ajue pale anapoishi.
Mrembo akamjibu, lakini ni picha tu jamani. Basi mrembo akawa ameshawaponza na wenzake wote, ikabidi wakabidhishe simu. Yani kiufupi hakuna mawasiliano kati yao na watu wengine wowote, hususan wale ambao wamewaacha nyuma. Baada ya muda wakafika walipokuwa wanapelekwa. Cha kushangaza, badala ya kwenda airport moja kwa moja, wakapelekwa kwenye hoteli moja kubwa sana ya kifahari ambayo iko msituni na inalindwa kweli kweli. Askari wote hapa wako na chuma ya moto. Baada ya kushuka tu wote wakakusanyika sehemu moja. Baada ya muda mfupi, kuna huyu mwamba hapa anaitwa Bwana Thabiti. Yeye ndio in charge wa hiyo operation yote. Yaani yeye ndio bosi wa kila kitu hapa. Mzee akafika na kuwapa maelekezo kwamba hatutaweza kusafiri hivi leo. Kuna mambo ya kuyashughulikia, mfano pasipoti zenu za kusafiria pamoja na vibali vya kufanyia kazi. Ila kwa sasa mtapelekwa kwenye vyumba vyenu vya kupumzikia. Basi kuna huyu mhudumu ana sura mbovu kwelikweli, akawachukua na kuwapeleka moja kwa moja mpaka chumbani ambako ndiko pameandaliwa kwa ajili yao kwenda kulala. Kabla hajawaacha, kuna huyu mrembo mmoja anaitwa Swaumu akauliza, vipi simu zetu sasa, mbona hamtupi? Wahudumu wakajibu vile vile tena, Bwana Thabiti hakuna mali nyingi sana, tusingependa picha zipigwe. Basi warembo ikabidi tu wavunge, hamna namna. Wakatulia pale. Baada ya muda wahudumu wakarudi tena kuja kuwafuata kwa ajili ya chakula cha usiku. Vijana wamefika mezani, wanakuta mamisosi yamejaa kwelikweli, vyakula vitamu vitamu. Sasa na jinsi walivyokuwa na njaa, wakaona ehe, wacha tule msosi. Ila Mvera akawa anashindwa kula. Alipoulizwa ndipo sasa akatoa picha ya mama yake pamoja na barua akimuonesha Bwana Thabiti na kumwambia kuwa mimi natamani kufika New York ili nikamtafute mama yangu. Hivyo Bwana Thabiti, najua wewe ni mtu mzuri na ni mtu wa maana sana hapa kijijini. Naomba unisaidie kufika huko nimpate mama yangu. Mzee Thabiti akamtazama Mvera, mwishowe akazichukua zile barua pamoja na picha, akamwambia kuwa nitaishughulikia ili hadi tumpate mama yako. Basi Mvera alifurahia sana akijua kuwa amepata mkombozi wa kumsaidia kumtafuta mama yake. Basi vijana wakaendelea kula misosi pale, ila Bwana Thabiti baada ya muda akawa ametoka. Upande wa pili night kali hivi tunaona kuna ndinga imesimama hapa, inashusha kioo, ni Bwana Thabiti, na huyu anayeongea naye hapa ni yule mwenyekiti wa kijiji. Bwana Thabiti akampa picha mwenyekiti na kumwambia kuwa kuna binti mmoja anamtafuta mama yake. Vipi mzee, umezisahau sheria zetu au vipi? Nilishakuambia haitakiwi ndugu wa familia moja waje huku. Mwenyekiti akajibu, samahani bwana mkubwa, mbona nilifanya check up nzuri, sielewi imekuwaje hapo. Mzee Thabiti akamwagiza tu mwenyekiti kwamba jitahidi lisiwe swala kubwa ili limalize mapema kabisa. Basi huku ndani mabinti wakiwa wamekaa, mmoja akaanza kulia, amemkumbuka mwanawe kichanga ambaye alimwacha kijijini katika harakati za kuambatana na safari ya kuja Ulaya. Mwingine na yeye analalamika, imekuwaje, nimewezaje mimi kumwacha mwanaume wangu alafu nikajifanya kuja huku? Huu si unafiki huu? Da! Basi kila mmoja akawa anawaza lake tu, ili mradi kila mmoja anatoa yaliyo moyoni mwake. Wakawaza pale mpaka wakapitiwa na usingizi. Asubuhi na mapema tu wahudumu amefika. Kuna huyu binti anaitwa Swahumu. Kabla hata ya salamu akauliza, Chiriku yuko wapi? Mbona kitanda chake ni kitupu kama vile hakikulaliwa na mtu hivi?
Mhudumu akajibu kuwa Chiliku aliondoka jana usiku akidai kuwa ni heri aende kuolewa. Bila hata kutoa maelezo yoyote ya ziada, mhudumu akawaambia kuwa mjiandae kwa ajili ya chai na baada ya hapo mtavalishwa nguo mzuri mkapige picha kwa ajili ya pasipoti zenu. Basi wiki ikapita na maisha wakiwa katika hotel msituni yanaendelea. Kila mmoja ana shauku ya kwenda Ulaya kutafuta maisha. Leo asubuhi kabla ya msosi, mhudumu akiwa amekuja kuwafuata, Swaumu kama kawaida yake akauliza, mbona Leila leo hatumuoni hapa? Yuko wapi na yeye? Kitanda chake kama vile akikulaliwa kama jana tu. Mhudumu akamjibu, Leila ameondoka tayari, amekwenda zake Ulaya. Viza yake ilikuja jana usiku, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Na nyinyi viza zenu zikija mapema tu mtaondoka. Basi vijana wakaenda katika meza ya chakula kama ilivyo kawaida. Wamefika wanashangaa kuona jamaa mmoja pia hayupo. Ikabidi waulize, imekuwaje mmoja wetu hapa hayupo? Mhudumu kama kawaida akajibu vile vile, huyo naye ameondoka jana usiku, viza yake ilikuja. Mvera akaanza kutilia shaka majibu ya mhudumu. Inakuwaje visa zije tofauti tofauti na wakati wao picha zimepigwa kwa mara moja? Halafu inakuwaje watu wanaondoka usiku tu? Baada ya msosi kumalizika, wakawa wametoka na kwenda sehemu ya mazoezi kwa ajili ya kunyosha nyosha viungo. Baada ya dakika chache, Mvero akawa anatoka pale. Mhudumu akamuuliza, we Mvero, unaenda wapi? Binti akamjibu kuwa naenda chooni, au unataka unifuate hadi chooni? Basi mhudumu akaenda naye, kisha akatulia kwa nje hivi. Mvera alipoingia zake toi, akatulia kama sekunde chache hivi, kisha akaomba aletewe tishu. Mhudumu akatoka pale mlangoni kwenda kufuata tishu. Baada ya mhudumu kutoka tu, Mvera naye akachomoka chooni, akapiga hatua chache kwenda kwenye vyumba vingine. Baada ya kuipita milango kadhaa tu, anaanza kusikia sauti kwa mbali. Sauti ilikuwa ya Bwana Thabiti akiwa anafoka, mlikosea kuweka dozi jana, imekuwaje mmoja wao ameweza kuamka? Mfanyakazi akajibu, samahani bosi, tulifanya kama madam ulivyotuelekeza, tuliweka dozi ile ile. Leo sasa nataka dozi muongeze, tena muongeze mara mbili. Watoto inabidi walale fofofo kabisa. Wekeni dozi mara mbili kama nilivyoeleza. Huyo sasa ni mzee Thabiti, alikuwa anang'aka kinoma. Mvera baada ya kusikia maneno mazito akaona hapa ngoja nichomoke tu kabla sijakutwa. Basi binti akarudi moja kwa moja kule alikokuwa anafanyia mazoezi pamoja na wenzake. Huku nyumbani sasa wazazi wamekaa kitako wanaulizana, ehe, wewe wako lini alituma barua? Kila mmoja, mimi wangu hajatuma barua wala hajapiga simu. Kila nikienda kwa viongozi naambiwa yuko Marekani. Hiyo haiwezekani. Inakuwaje watoto wote wakae kimya ghafla tu? Hafu huyo Thabiti mwenyewe mbona haji huko kijijini? Na yeye kazi zake ni kujificha tu nyuma ya mgongo wa viongozi wetu na wazee wetu. Upande wa pili huko hotelini watu 9 tayari wameshatokomea. Hapa wamebaki watatu tu. Sasa leo baada ya chakula cha usiku, Mvera tayari alishajua kuwa kimetiwa dawa, hivyo akazuga anakula, ila walipomaliza tu akaingia chooni na kwenda kujitapisha chakula chote ambacho alikula ili ile dawa isiweze kufanya kazi. Baada ya kujitapisha akarudi zake kitandani na kujifanya kulala kama kawaida. Mida mibovu ilipofika usiku wa manane, anashangaa kuona kuna njemba zinaingia mle ndani, kisha wakambeba aliyekuwa amelala kitanda cha jirani na kuondoka naye. Mhudumu kama kawaida yake akabeba mashuka na vitu vyote ambavyo ni vya muhusika, kisha akaondoka navyo. Muda wote huo Mvera alikuwa macho. Baada ya wale watu kuondoka tu, Mvera akaunga nao kwa nyuma kwa nyuma, akiwafuatilia wanakoenda ni wapi. Mrembo akiwa anachungulia chungulia, anashangaa kuona mwili wa mwenzao umelala mezani. Huku pembeni kuna maboksi yameandikwa moyo, mara yameandikwa figo, mara lingine limeandikwa maini, lingine limeandikwa mapafu. Hapo Mvera akaja kujua kuwa usiku wakilala hamna ambaye anaenda Ulaya. Ni vile tu wanakuja kuchukuliwa na kwenda kupasuliwa, wanatolewa viungo vyao ambavyo huhifadhiwa na kwenda kuuzwa katika mtandao wa giza. Huku nyumbani wazazi wamekasirika kweli kweli, wameenda mpaka kwa mwenyekiti. Akina mama wanataka kuwaona watoto wao kwa maana miaka mingi sana imepita tangu waondoke, hawana taarifa yoyote ile. Basi baada ya kumzongazonga sana mwenyekiti, akaona apige simu moja kwa moja hadi kwa Bwana Thabiti ili afanye mpango wa kuja kutuliza ghasia za wanakijiji. Basi Bwana Thabiti baada ya kujua kuwa anatakiwa kuwatuliza wanakijiji, akatengeneza mchongo wa kuwarekodi mabinti wawili ambao alikuwa amebaki nao. Na hao mabinti walikuwa ni Swaumu pamoja na Mvera, wakituma ujumbe feki kuwa tayari wameshafika Ulaya na wameanza kufanya kazi.
Baada ya ile video kutengenezwa, mzee Thabiti akaichukua ile video hadi kwa wanakijiji na akaitumia kuwarubuni wazazi kuwa mambo yako shwari kabisa. Sasa wanakijiji na uelewa wao finyu wakaanza kumshangilia, Bwana Thabiti, Bwana Thabiti, Bwana Thabiti, bila kujua kuwa wamepigwa. Ni mambo ya Photoshop tu hapo. Huko hotelini sasa, Mvera amemvuta chumbani Swaumu ili amweleze kuwa haya yote wanayofanyiwa hapa ni uongo mtupu. Mvera akamweleza Swaumu kwamba jana nimefuatilia kila kitu usiku, nimeona mwenzetu akichukuliwa hapa na kupelekwa kwenye chumba ambacho wanatolewa viungo vyao vya ndani na wanauawa. Hapa hatuko salama Swaumu, inabidi tufanye mpango wa kujiokoa. Swaumu haikumuingia akilini kabisa. Inawezekanaje wenzetu wote wao wameuawa na sisi hatujui? Kumbe chakula tunachokula kimetiwa dawa za kulevya na wala hatujui. Wote wakabaki wanalia, lakini baada ya muda ikabidi wajikaze tu waanze kupanga njama za kutaka kutoroka tu, maana mambo yameshaharibika hapo. Ratiba ya chakula cha usiku kama kawaida, warembo wakaenda na kupiga msosi wa kutosha, ila baada ya kutoka mezani tu wakapitiliza moja kwa moja hadi chooni na kwenda kujitapisha kile chakula ambacho walikuwa wamekula ili wote wasilale. Mhudumu alipofika usiku kuangalia kama wamelala, mabinti wakamvizia na kumkamata, kisha wakambonda kweli kweli, ila wakambonda kimya kimya na kumfunga kamba ili asiweze kutoroka. Usiku ule warembo wakaanza safari mdogo mdogo wakiwapita walinzi pale ili kutoroka katika himaya ya mzee Thabiti. Mvera akiwa amevalia nguo maalum za mhudumu wakafanikiwa kuiba bastola ya mlinzi mmoja ambaye alikuwa amelala anauchapa usingizi kweli kweli baada ya Lindo kumshinda. Ile wanapiga hatua chache mbele tu mzozo ukaanza. Askari ameamka, zikaanza kupigwa ngumi pale. Ila bahati nzuri wakamwahi askari, lakini kelele za mapigano tayari zilishamfikia mzee Thabiti ambaye alikuwa ndani upande mwingine. Mvera na mwenzake wakatoka mpaka kwenye gari ambalo limebandikwa stika za chakula kama vile wanabeba chakula, kumbe ni viungo vya watu hivyo. Mvera na mwenzie wakamteka dereva ili awatoe kutoka msituni. Safari ikaanza, Mvera na Saumu wakatokomea na gari la bwana Thabiti mpaka walinzi wanakuja kugundua kuwa mabinti wawili wametoroka, basi ilikuwa imeshachelewa, yani too late. Mvera ameshatokomea kitambo pamoja na rafiki yake. Mzee Thabiti akaona okay, isiwe shaka, akaruhusu ndinga zote zilizobaki ziingie barabarani na walinzi kwenda kuwasaka wale warembo wawili wawarudishe katika himaya. Mvera na Swaumu nia yao ilikuwa ni kufika Mombasa kwa ajili ya kupeleka taarifa kwa polisi kuwa kuna watu wabaya ambao wanafanya biashara ya kuuza viungo vya watu. Ila hili lilishindikana kutokana na hali waliokuwa nayo. Walipokuwa barabarani gari ikaharibika, hivyo ikabidi waanze kutembea kwa miguu. Lakini hali ya Swaumu ilikuwa mbaya sana kiasi hakuweza kutembea. Ukizingatia nyuma gari za bwana Thabiti zilikuwa zinakuja. Kwa hiyo Mvera ikabidi amwache Swaumu pale barabarani. Mvera akatokomea msituni akimwacha Saumu anakamatwa na wale majangili pale barabarani. Mvera baada ya kutoka pale akajikongoja moja kwa moja mpaka kijijini, na wakati huo asubuhi ilikuwa imeshafika. Basi wanakijiji wakawa wamemuona, wakaanza kuita pale, Mvera, Mvera. Binti akawa amefanikiwa kufika nyumbani kwake. Baada ya wanakijiji kukusanyika, akaanza kuambia wanakijiji msala ambao wamekutana nao pamoja na yale aliyowakuta wenzao wengine. Wanakijiji walishikwa na hasira sana, na hapo wakaamua kuufuatilia msafara wa bwana Thabiti ambao ulikuwa unakatisha pale kijijini kwao. Walipowakamata waliwashushia kipigo cha nguvu, kipigo cha kufa mtu, kiasi kwamba bwana Thabiti na mwenyekiti waliumizwa kweli kweli mpaka pale polisi walipopata taarifa na kuja kuwaokoa. Wagwan, asante sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa filamu hii ya Mvera. Jina langu ni Daniel na hii ni Nova Recap. Nikuombe tu usiache kulike ili video yetu ipate recommendation kubwa, lakini pia usisahau kugonga hapo alama ya subscribe, lakini pia usiache kugonga hapo kengele na ukaturn on all notification.